Hakuna uchawi tena, kila kitu kinawezekana. Yaani kupitia simu yako iwe ya tochi ama smartphone, unachokifanya unapiga nyota 150 nyota 87 alama ya reli. Basi hapo tutakiwa ukubali. Ukishakubali umefanikiwa kujisajili na SportPesa, na michongo ipo ya kutosha. Wakati unautathmini mchongo wa zaidi ya shilingi milioni 350 za jackpot. Mr. Jackpot leo hayupo, lakini naamini hata Saleh naye atakuwa anavutiwa na hiki.
Ngoja, Saleh ni mwana jackpot. Saleh mwana jackpot eh?
Ingawa naona kama inanipiga piga chenga, lakini bado naendelea kutia
Ile 350.
Ni mdau.
ni mdau.
Safi, hapa unabashiri game zako 13, ukifanikiwa kushinda basi kitita chote kinakuhusu. Kumbuka ukishinda game 10, 11 ama 12, basi una nafasi ya kuondoka na bonus mabajaji. Nimeongea kama kuna jamaa moja nimekutana naye wakati tumeenda kukabidhi mshindi bajaji, anasema natamani hayo mabajaji mimi ya SportPesa nacheza sana mabajaji hayo. Kwa hiyo
Haina mabajaji, maji mengi unajua ni.
Sasa 100 maana ni mabajaji.
ni ya kutosha. Bajaji bado zipo za kutosha, na leo imeondoka bajaji ya 22. Utaona zinakimbia kweli kweli.
Shinda hata moja.
Zimebaki 78.
Zimebaki 78. Bado una nafasi ya kutupia ubashiri wako. Nyota nyota 150
No, 1 5 0 nyota 8 7 reli.
5 0 nyota 8 7 aleri.
Hapo ndo watu wanapata bajaji. Sasa nyota 500 pata bajaji.
Nyota nyota nyota
Pia tovuti. Aha.
Idris Sultani Saleh Ali yuko hapa leo.
Nataka habari na zote. Naam.
Kuna mengi tutazungumza, lakini kikubwa, wakati idadi ya wachezaji wa Kitanzania wanaocheza nje ikiongezeka, je, wachezaji wazao wanaocheza kwenye ligi ya hapa nyumbani wanaonyesha nia na matamanio ya kwenda nje kusakata kabumbu la kulipwa? Hili ndio jambo kubwa kwao SportPesa. Hivi punde tunarejea. Leo sasa hivi ninavyoongea, kuna mechi zaidi ya 100 za kukupa ushindi, huku mamilioni, huku bajaji mpya, tena kwa buku au zaidi. Ndiyo, ngoja nikuonyeshe. Kwa simu yoyote ya mkononi unapiga nyota 150 nyota 87 alama ya reli. Najua wengi tutachagua tatu moja kwa moja kwenye mechi kali. Naweka ubashiri wangu halafu nasikilizia. Yes! Lakini pia kuna zaidi. Frank Charles Kibebe, habari bwana. Nimeshinda bajaji. Si nilikwambia? Cheza zaidi ushinde zaidi. Idris Sultani ananiambia anaendelea kuzichanga karata zake vyema Matbet kwenye www.sportpesa.co.tz, lakini Saleh Ali anapambana na jackpot ambapo unabofya tu nyota 150 nyota 87 alama ya reli.
Nyota 7 reli.
Bonge moja la ubunifu, unashinda bajaji, na kila siku kuna Mtanzania mmoja anaondoka na bajaji yake bashiri mara nyingi uwezavyo. Hadi sasa tuna wachezaji zaidi ya 9 wanaotambulika wanacheza mpira wa kulipwa. Je, wana tofauti gani na waliobaki? Nianze na Saleh alafu baadaye nakuja kwa mtoa nafasi. Leo natoa ile nitaimba wiki ijayo.
Mta nafasi eh?
Naikumbuka. Saleh.
Tofauti ipo. Tofauti ipo kwanza kimshahara. Kwa maana ya maslahi wanapata tofauti. Tofauti ipo kwa maana ya sehemu wanaocheza. Unajua unapocheza nje kunakuwa kuna changamoto tofauti. Na mfano mimi nimepata bahati, nimerudi juzi kutoka Sudan na South Africa kwa ajili ya banda ilikuwa na ulimwengu.
Mpo na passport Saleh.
Ukiangalia passport ninao bwana. Ukiniuliza mimi passport sasa unauliza makofi polisi,
Siku zote tunasikia nimerudi kutoka Lindi nini.
labda unamzungumzia Edo. Unaona sasa unajua nikirudi kwenye point, unajua ukienda Sudan, Afrika Kusini huko Abdi Banda ambaye anacheza Baroka FC. Changamoto ni kwamba unapokuwa unacheza kule unacheza na wachezaji wa nchi tofauti tofauti. Kwa hiyo ile swala la ushindani na professionalism inaongezeka kwa maana ya weledi. Unakuwa mchezaji ambaye una hofu ya kuharibu, lakini pia kiakili unakuwa unataka kuendelea zaidi. Ukiangalia wachezaji wanaobaki nyumbani unapocheza Simba, Yanga, Azam, labda sasa hivi kuna Singida United, mtu anaweza kaona kama ndio mwisho amefika hapa. Lakini unapokwenda nje hisia inakuwa inakutuma. Mfano tuchukulie kuhusiana na Samatta ambaye ametoka Kongo, sasa hivi yuko KRC Genk ya Belgium. Unaona kabisa Samatta anataka kutoka Belgium kwenda kwingine kwa sababu anaambiwa pale alikuwepo mtu kama De Bruyne. Pale alikuwepo kipa ambaye sasa hivi yuko Real Madrid. Kwa hiyo naye anakuwa na hamu kwamba hii klabu inatoa watu. Kwa hiyo ni mtu anakuwa na ile hali ya kutaka kuendelea. Kwa hiyo tofauti kubwa ni changamoto, mazingira, maslahi na ile hamu ya kutaka kuendelea zaidi.
Haya, umemsikia Salehe na hamasa.
Hamasa. Hamasa ndo ina laki huku.
Haya sasa, mambo yako hivyo. Watu bado wanaendelea kufikiria ni kwa namna gani utashinda bajaji. We wakati tunaendelea, bofya nyota 150 nyota 87 alama ya reli, tupie ubashiri wako. Kesho inawezekana ikawa ni zamu yako.
Ndisa azidi kukupunguza kasi kwenye kutaja
Kabisa. Kesho atakuja kama Mzanzibari, bofya nyota moja.
Watoa nafasi, watoa nafasi, watoa nafasi. Yeah. Sasa twende. Akamwambia naikumbuka.
Kwa mimi kumbe umekumbuka kweli leo. Kwa mimi nahisi tatizo ni moja, huku hamna motivation. Wachezaji wa huku hamna motivation kabisa. Yaani unakuta ndio maana ile kuna nahisi ukishatoboa, yani ukishaingia tu kwenye kiklabu sasa hivi cha kulipwa, umeshatangazwa tangazwa, unaonekana kwenye TV sijui nini, umeua.
Uko Simba, Yanga,
Ushamaliza yani. Yaani wewe basi tu hapo ndio imetoka. Tena wewe wao ndio maana unakuta wachezaji wa huku wanajiita majina hata wachezaji wa nje. Wewe unakutaje mtu yuko uwanjani anaitwa kabisa jina tofauti, anajiita kabisa jina tofauti.
Messi.
Ronaldo.
Wewe unaitwaje kabisa Gibebe uwanjani? Baada ya kusema Gibebe anakwenda na mpira pale, sasa ndio huyo nani, ndio unaweza kusema hata Mourinho huyo, Mourinho na mpira pale, Mourinho nini? Hauwezi ukafanya vitu kama hivyo, eh? Tunawajua wako wengi kabisa, yani. Kabisa wako wengi. Hicho ni kitu ambacho unaona kabisa yani ni sawa sawa eti na eti Kiba aende kwenye stage ajiite Arakeli.
Hatari sana.
Yaani I make sense, umeshaona motivation iko low. Hawawazi kama wale ni competitor. Wanawaza basi tu ndio wameshatoboaga kule, hamnaga hiyo nanili tena.
Idadi ya wachezaji ambao wanacheza kwenye soka la kulipwa wana mchango gani kwenye timu ya taifa?
Kwa mtu aliyeangalia mechi ya Uganda na Tanzania iliyochezwa Kampala, utaona kuna tofauti, kwa sababu hata baada ya mechi gumzo kubwa lilikuwa namna Tanzania ilivyo outplay Uganda ikiwa nyumbani, kwamba Tanzania ilicheza vizuri zaidi na Uganda ndio walikuwa wanalazimika kudefense. Sasa utafikiri wako ugenini. Kwa nini?
Yeah.
Ni ile hali ya kama nilivyokuambia, mchezaji akishacheza nje akili inabadilika, ile hali ya ushindani. Na kingine, unapocheza nje thamani ya timu ya taifa huwa inaongezeka. Nitakwambia kwa nini.
Kweli.
Wale kule unapokuwa umeajiliwa, kama unacheza TP Mazembe, Al Hilal, unacheza sijui Genk, wanathamini sana mchezaji ambaye anaitwa timu ya taifa na anacheza.
Yes.
Kwa hiyo utatamani kama labda mimi ni Himid Mao niko Petrojet hapa ya Cairo, na unataka next time tena uitwe timu ya taifa. Sasa unapokwenda kwenye timu ya taifa juhudi zako zinakuwa kubwa, na unatamani pia wenyewe wanauliza timu yenu Tanzania rank ni ngapi? Unapotaja ile rank tulionao sisi 249, unakuwa unaona aibu. Kwa hiyo unatamani pia mfanye vizuri ile rank ipande, heshima yako kule na wewe ipande.
Yeah. Na hakuna vikwazo ambavyo wanakutana navyo kuwazuia kutoka. Wakati mwingine unaweza kusema wataendaje wasipopelekwa labda mawakala na nini vitu kama.
Ilikuwa zamani kipindi kile, unajua mchezaji anasafirishwa, anaenda kule kufanya majaribio, afu viongozi wa timu kama ni Simba au Yanga wanampigia arudi, wanambeba na kuna mechi ya Simba na Yanga, wao urudi huko katikati ya majaribio. Anaacha majaribio anarudi huko kuja kusema
Nani yule alienda kufanya majaribio Tottenham?
Alikuwa ni West
ilikuwa West Ham Ngasa.
West Ham.
Ham Ngasa ya
Yeah. Pia Jerry Tegete ilitokea hiyo, alienda kufanya timu moja ya Sweden, lakini Lunyamila ile kumtokea miaka ile ilikuwa ni timu moja ya Ujerumani. Sasa hayo mambo sasa hivi yameisha. Klabu ziko tayari,
Uswahili.
Uswahili mwingi.
lakini wachezaji sasa wanatakiwa na wenyewe wajisukume, kwa sababu agent naye anataka mchezaji ambaye anajitambua, ili akipeleka mchezaji asije akafanya mambo anasema Idris ya Kiswahili, alafu kesho agent asije akaambiwa bana wewe unatuleteaga wachezaji wa Swahili, kwa hiyo unamvunjia biashara yake.
Nini unafikiri kifanyike Idris?
Elimu.
Elimu.
Mimi nahisi wachezaji wetu wengi hawana elimu. Hili ni tatizo. Unajua elimu siongelee tu kwamba eti wapelekwe shule, eti wakae, eti wafanye nini, no. Kuna ile elimu ya kifikra, unajua ile mnafanyaje na maisha yenu, yani as individual nyinyi kama nyinyi.
Kuna ile ufahamu tu. Yeah.
Unataka nini?
Kweli.
Unataka utoke hapa usikike tu umeitwa, ajibu, ajibu, ajibu. Umefika pale kuna sijui kanani ka kinywaji cha bure sijui nini, oh ya, nini nini. Manua sijui bwana. Si aishi awe no, mnataka hicho.
Na watu wana enjoy sana hayo maisha.
Hiyo unakuta ndo watu wanafanya kazi sana ili wafikie hiyo. Alafu umeua.
Hatari aisee.
Kwa elimu ni muhimu kwa sababu mfanya kazi nani, mfanya biashara gani ambaye unamuona kati ya wachezaji wachache sana utakuta wanafanya biashara ambayo hata sisi wenyewe hatuzijui. Umeshaona? Wenzetu kule wana madude, mahoteli, si manini, manini.
Sawa, kweli.
Kuta mwenzetu huku ana bar. He? Ya mtaani. Tena ni ya kununulia tu, hamna viti. Ah, bwana.
Idris atakuwa ameenda kutembelea baya nani?
Hamna.
Lakini kuna kitu kimoja amesema, elimu na pia kujitambua binafsi. Mfano tukimuuliza Idris, Alishiriki Big Brother akafanya vizuri.
Kujitambua.
Kwani nani alimfundisha? Nani alimsomesha? Au nani?
Alikuwa na elimu.
Elimu ni yeye mwenyewe alijipa na determination, alijitambua akasema nataka kufanya vizuri.
Kujitambua.
Kwa hiyo pia ukipata elimu lakini pia mwenyewe lazima ujitambue. Unaweza kuwa una elimu lakini haujitambui.
Jitambue we ni nani yani. Bana, twende sasa, kamata simu yako. Umeshabofya nyota 150 nyota 87 alama ya reli. Umekwenda kwenye sehemu ambayo sasa unatakiwa ufanye malipo yako, sio kupitia mtandao wako. Namba ya kampuni, hii ni namba ya biashara, ni 150888.
Naam.
Na kumbukumbu namba ni 888.
Au
Au sasa hivi si ulikataa hiyo, achana nayo. Hiyo naipiga chini. Kwa hiyo fanya hivyo, na ukimaliza weka buku. Kama unataka kucheza jackpot tupia buku mbili, ama unaweza ukacheza zaidi, ukatia 10,000 yako, ukaweka ubashiri wako, unasubiri mtonyo, lakini bajaji bado zipo.
afu wana tuna 10,000, 10,000 hela kubwa sana bukube.
Bana, buku buku, au sio?
Kweli.
Kuna watu wanajitosa, watu wanajitosa.
Serious?
Kuna watu wanajitosa,
Ukiweka nyingi unapata nyingi.
Ngoja tu kwa uwezo wako tu yani wewe
huwezi kujua. Ni uwezo wako ya.
Na wewe mwenyewe.
wenyewe wenye 10,000 ekeni, sisi tuacheni.
Bashiri mara nyingi uwezavyo ili uweze kuondoka na bajaji yako. Haya bana, mtoa nafasi, toa nafasi.
Anatoa nafasi.
Leo sasa hivi ninavyoongea kuna mechi zaidi ya 100 za kukupa ushindi, huku mamilioni, huku bajaji mpya, tena kwa buku au zaidi. Ndiyo, ngoja nikuonyeshe. Kwa simu yoyote ya mkononi unapiga nyota 150 nyota 87 alama ya reli. Najua wengi tutachagua tatu moja kwa moja kwenye mechi kali. Naweka ubashiri wangu halafu nasikilizia. Yes! Lakini pia kuna zaidi. Frank Charles Kibebe, habari bwana. Nimeshinda bajaji. Si nilikwambia? Cheza zaidi ushinde zaidi. Nitakuwa na kazi kubwa sana wiki ijayo kuimba wimbo ambao umeimba kiukweli.
Kwanza kuukumbuka, mimi mwenyewe siukumbuki.
Nitapata kwanza kukumbuka itakuwa shughuli. Hiyo ndio raha.
Udogo wa ng'ombe.
Yaani hizi ni njia. Huyu jamaa ana njia nyingi za kuitafuta bajaji, anaimba huku anatupia ubashiri. Kwa hiyo hiyo ni style ya kumpeleka kwenye ushindi wa kuitafuta bajaji yake. Hata anatamani kushinda. Hakuna mtu asiyependa kushinda.
Kusema kweli, kuna siku gari haina mafuta.
Bana, kuna mshikaji amepiga milioni 21 kwa buku tu, Matbet kutoka Moshi.
Ngoja, iko milioni 21 yani pale ile moja ndio iko pale kwenye ile 20. Alafu ile moja tena nayo sio 1000, ni 10,000. Si ni kwanza sio 10,000, ni laki.
Ni laki. No, sio ni laki, ni milioni.
Milioni.
Milioni 21. Ndio maana tunasema bana, hivi vitu vinawezekana.
21 kwa buku.
Yaani unapotupia buku yako ukaipangilia mikeka yako vizuri kwenye Matbet, hapa unajichagulia.
But how? Hivi mtu unajua siku zote tunaongea hapa, tunasema jamani
Hatuwezi kumpata atufundishe huyo jamaa.
Huyu jamaa tutajitahidi itabidi tujitahidi tuwezavyo kama tunaweza wiki ijayo kwenye show tuwe naye aise.
shinda, shinda. Wenyewe tunajikuta kama
Ya, itakuwa ni vizuri sana ili jamaa aweze
itabidi.
Tueleze lakini
kuelezea kama shuhuda vile. Unajua hata
kwamba haya mambo tunayazungumza kila siku ila yanawezekana.
Amewezaje? Unajua alikuja manabii wakafanya maji akawa waini. Wanakuja sasa watu wanafanya buku inakuwa milioni 21.
Bana, twende mtaani, gumzo la mashabiki huko mtaani nako wana yao ya kuzungumza.
Gumzo. Kwa jina anaitwa Kanyinyi Ali. Ukiangalia mpira wa Tanzania, ni Watanzania wengi sana wana vipaji, tena ni vikubwa sana. Ila ukiangalia katika maandalizi, katika wachezaji kufanya vizuri katika kimataifa, wapo wengi, lakini sasa njia inakuwa ni ndogo. Ukiangalia mfano mfupi kama Thomas Ulimwengu, hajachezea ligi yoyote hapa Tanzania, lakini kaja akapata nafasi, kaenda TP Mazembe, kacheza pale, akarudi, mkataba wake ulivyoisha akarudi hapa Bongo, lakini akakataa kucheza soka la hapa ndani. Kutokana na nini? Anajiamini kwanza kwa uwezo wake, na unaona kabisa malengo yake kwamba huyu nia yake ni kufanyaje, kupiga hatua kwenda sehemu nyingine. Kashajua soka la Bongo lina figisu figisu.
Jina langu naitwa Sylvester Kapala, nimeisikia mada. Kwa maoni yangu nadhani wanaonyesha japo njia hazijatengenezwa vizuri. Kwa mfano, baadhi ya wachezaji wa Kitanzania ukiwatazama wana uwezo kabisa wa kucheza kwenye ligi mbalimbali barani Ulaya. Lakini tatizo ni kwamba mifumo iliyotengenezwa nchini ndio inawafanya waendelee kubaki hapa. Ukimtazama Ibrahim Ajibu uchezaji wake, ukiwatazama watu kama akina Kichuya uchezaji wao, ni wachezaji ambao tunawafananisha na wachezaji wenye kaliba ya kawaida kabisa huko Europe. Isipokuwa mifumo iliyotengenezwa ndio inawafanya waendelee kubaki hapa. Hatuna maskauti wa kutosha waliopo nchini kwetu. Hatuna mawakala wa kutosha waliopo nchini kwetu.
Kwa jina naitwa Hamisi Yusufu. Wachezaji wazawa wa kwanza kabisa kinachowaangusha, jambo la kwanza, hawajitambui. Timu utakuta imekuja na wachezaji wa nje wapo katika ile timu. Mzawa baada ya kushindana na yule aliyokuja kutoka nje, ye fikra zake anaelekeza kwamba yule ndo atakuja kuikomboa timu yake aliyokuwa nayo. Yaani yule ndo ataibeba ile timu. Mawakala tuliokuwa nao wanashindwa kuwasapoti wachezaji wetu. Wakala anatakiwa mjenge mchezaji toka chini aliko. Leo hii nataka nikutolee mfano mzuri. Ujerumani walifeli miaka kibao huko nyuma. Walichofanya wakachukua wachezaji wakawaweka chini karibia miaka 13. Na ndio maana hata profile ya mchezaji wa Tanzania kuipata ngumu. Tuungane na wachezaji wenyewe wajitambue, tuungane nao tuwaambie kwamba sikiliza, soka sio burudani tu, soka pia ni ajira.
Kwa jina naitwa Abdul Nyamanguru. Kucheza nje ya nchi lazima ujitoe kwamba mwenyewe kwanza kwenye nafsi yako una nia ya kwenda kucheza nje. Ushazoea kwamba ukicheza hapa Bongo, umetoka zako mazoezini, unarudi kijiweni kama hivi, unapiga story, unakaa na wadau, mambo mengi mnaongea, umeona bwana. Lakini ukienda kule lugha ya tatizo, umeona? Kwa hiyo wewe ukitoka mazoezini unarudi kwenye nani, kwenye geto lako, wewe mwenyewe na mambo yako kama PS kama nini utacheza. Kwa hicho nayo kikwazo. Lakini kwa kutamani watu wengi pia wanatamani.
Kwa jina mimi naitwa Kazembe Magwajira almaarufu kama KZ. Wachezaji wengi wanaocheza ligi ya Kibongo nilikuwa naona ni watu ambao wanajiona wamefika, yani kila kitu wamemaliza. Hasa pale Simon Msuva alivyokwenda kufanya majaribio Afrika ya Kusini na kufeli kisha akarudi hapa, nikajua kabisa kwamba hakuna tena mchezaji ambaye anaweza akaenda nje tena baada ya Mbwana Samatta. Kwa kweli, kiukweli mpaka dakika hizi mimi moyo wangu umebadilika, nimeona kabisa kwamba wachezaji ambao wanacheza ligi ya Tanzania na wao pia wana hasira ya kwenda nje ya nchi hii, na naamini watafanya vizuri kama hivi tumemuona Hassan Kessy Ramadhani, na najua kuna wengine pia wanatamani nafasi kama ile waende.
Kwa jina naitwa Maulidi Nasoro. Mechi ya Ubelgiji na Uswizi nampa Ubelgiji kutokana na Ubelgiji yuko vizuri kwenye kila idara.
Kwa jina naitwa Salum Ali. Kwa mechi ya Ijumaa Estonia na Finland, mimi naona hii mechi itakuwa suluhu kwa sababu mchezo wote wanaocheza mimi naona unauiana.
Kwa jina naitwa Madea Lavu Casemiro. Hiyo mechi ya Moldova na San Marino mimi nampa Moldova. San Marino bado wapo kama underdog.
Leo sasa hivi ninavyoongea kuna mechi zaidi ya 100 za kukupa ushindi, huku mamilioni, huku bajaji mpya, tena kwa buku au zaidi. Ndiyo, ngoja nikuonyeshe. Kwa simu yoyote ya mkononi unapiga nyota 150 nyota 87 alama ya reli. Najua wengi tutachagua tatu moja kwa moja kwenye mechi kali. Naweka ubashiri wangu halafu nasikilizia. Yes! Lakini pia kuna zaidi. Frank Charles Kibebe, habari bwana. Nimeshinda bajaji, si nilikwambia? Cheza zaidi ushinde zaidi. Asante sana mashabiki ambao mko huko mtaani, na hiyo ni fursa kwenu wote. Unapobofya nyota 150 nyota 87 alama ya reli, unaweza ukacheza jackpot, ukacheza matbet, na uzuri ni kwamba option namba 3 ukibofya inakwambia shinda bajaji leo. Kwa hiyo unaenda tu hapo unamaliza kila kitu, mechi kali.
Kabisa. Tunakulazimisha ushinde. Yaani unajua wewe unalazimishwa tu ushinde.
Ehe.
Shinda, shinda.
Unaambiwa ushinde, na uzuri unaweza ukashinda.
Shinda, shinda bajaji.
Ukishinda wewe, familia yako imeshinda, ndugu zako wameshinda, jamaa zako wameshinda.
Kabisa.
Bwana, tusogee kwenye michezo ya leo. Usiku kutakuwa na mitanange, lakini pia Jumamosi, Jumapili, wiki ya michezo ya kimataifa. Wiki ya michezo ya kimataifa kuna michezo ya kutosha. Ile ligi pale barani Ulaya kuelekea Euro.
Soka la kulipwa.
Soka
Sio soka la kutunzwa.
sio la kutunzwa.
Tuendelee. La mafuta.
Egypt watakuwa wakipiga na Swaziland.
Obvious nafasi iko kwa Egypt. Egypt ukisema Swaziland kuizuia Egypt ni ile bahati nzuri.
Mo anakuja.
Lazima aje kwa sababu ni muhimu na ni mechi muhimu sana.
Musa.
Na kama tulivyozungumzia kwamba wachezaji wa nje mechi za timu ya taifa wanazipa thamani kubwa sana. Lazima atakwenda.
Maskini mfalme.
Bana, tutazame mchezo mwingine, itakuwa kati ya Saudi Arabia na Brazil.
Waarabu sidhani kama bado nani. Huu mwezi gani kwanza?
Oktoba
Unaangalia na mwezi pia.
Huu Oktoba. Ramadhani ilikuwa juzi juzi. Waarabu sasa hivi wana hasira.
Bado sala inafanya kazi.
Hii ni draw.
Haya.
Brazil anashinda.
Hii ni draw.
Na mimi pia nasema Brazil anashinda.
Mimi naona draw hapo.
Twende kwenye subiri, utakubali.
Wanachezea wapi kwanza kumradhi? Wanachezea wapi?
Ngoja nikupe odds alafu ndio utajua haya maamuzi ninayofanya ni sahihi au sio sahihi. Saudi Arabia amepewa 20.97.
Mungu wangu.
Wakati draw imetengenezwa 7.57 na Brazil amepewa 1.12.
Wanachezea wapi? Antananarivo.
Wanacheza Saudi Arabia.
We, achana na alua zile draw.
Acha utani, draw. Sawa, tutakuja hapa.
Anapigwa na arua zake.
Draw hizo.
Na siku zote ukiona timu imepewa odds kubwa kama hii Saudi Arabia inakuweje, Idris?
Nakwambia utaona.
Yaani kiukweli hapo ukiona odds zimekaa kubwa upande wa Saudia, ujue Saudia ana chance kubwa ya kupigwa, anapigwa mara 20. Yaani ukiona mtu amewekewa odds, yaani ndio hivyo.
Ndio maana kuna 20.
Mtu amewekewa moja anaweza akapigwa mara moja. Kama amewekewa labda huyu mmoja ana 1.9 labda huyu mwingine ana 2, huyu anapigwa mara moja, huyu anapigwa mara mbili. Kwa hiyo anayepigwa mara mbili unajua kabisa Mungu wangu amepigwa, ameuawa.
Ubelgiji na Uswizi.
Nafasi kwa no, mimi naipa sare.
Pasare. Idris.
Mimi naomba nijue wapi wanachezea wapi.
Haya sasa, haya.
Wewe niambie tu wapi. Usinipe odds.
Nisikupe odds. Wanachezea Ubelgiji.
Ubelgiji anachukua.
Anachukua. Sasa ngoja niwape odds wale wanaotufuatilia. Ubelgiji amepewa 1.54, draw imetengenezwa 4.29, wakati Uswizi amepewa 6.01.
Umeona?
Lakini hata na odds unaziona sio za 20 na 19 kwa sababu Swiss ni timu ambayo haina mastaa wengi, lakini type ya playing ni wale wachezaji wana nidhamu sana, kwa kama
Sawa, lakini
Okay.
kulinda.
Brazil hawana Albadiri. Wewe Brazil hawana Albadiri.
Albadili.
Umeenda kwa Wasaudia.
Tusogee Croatia. Croatia watakuwa wakipiga na England.
Bana, bonge ya mechi.
Bonge ya mechi. Na odds pia nazo zina utata, yani wanakaribiana.
Rais atakuwepo uwanjani. Rais wa Croatia atakuwepo.
Bosi yule mama.
Inachezewa
Hii inachezwa Croatia.
Croatia. Mimi natoa nafasi nyingine ya sare.
Haya, wewe mtoa nafasi mkuu.
Croatia anachukua kama rais atakuja uwanjani. Yule rais wa
Sasa Croatia amepewa
Yule mama
for some reason.
kama yule mama atakuja.
Hii hapa mimi naichukua kama benchi la ufundi mimi kama
Sasa jua kuna watu wanakusikiliza na karatasi zao
sio kamati ya ufundi.
Yes, Croatia anachukua.
na we. Haya, sawa.
Lakini kwa ndogo yani kama 2-1 hivi au 1-0.
Haya, Croatia amepewa 2.59, draw imetengenezwa 3.10, wakati England amepewa 0.293.
Umeona? Umeona?
293. Croatia ni 2.
0.259.
Yaani ukiangalia angalia huku na huku, yaani ukiangalia tu odds za huku na huku zinatengeneza ile sare.
Yaani ni mechi ngumu. Mimi natengeneza sare. Na mimi natengeneza sare. Na mimi nimeitengeneza sare.
Hamna shida, mimi nishawaambia Croatia anashinda.
Kama mama akija.
Rais wangu akifika.
Kama mama sasa.
Asipokuja mama.
Asipokuja mama sare. Lakini mama anakuja, mama lazima aje. Hii ni diplomatic situation.
Hii kanuni nimeipenda hii kama mama.
Sisi nasubiri kwenye kubeti tunaangalia, ukimwona tu mama una
Mama watu watakuwa makini wanamwangalia mama yupo Idris. Haya bana.
Yeah, ngoja nimuone.
Algeria na Benin.
nafasi kwa Algeria.
Idris.
Benin ni wachawi sana, alafu Algeria wanapiga sana mpira.
Kwa hiyo ni
Sasa uchawi na mpira.
Nachagua nini? Hamna mama uwanjani.
Oya, hii Algeria mimi niko na jembe kwenye
hamna mama pale. Twende mtanange mwingine, Peru na Chile.
Hapana jamaa.
Bonge moja la mechi, bonge moja la mechi.
Game hata kuitabiri unashinda kwanza, una upinzani wao,
Unashindwa.
World Cup haikuwa nusa.
type ya playing inafanana.
Mimi nasimamisha shilingi sare.
Mimi natoa nafasi kwa Chile.
Mara ya pili niko na jembe.
Mmeungana sasa hivi.
Mara mbili tu.
Mmeanza mtindo wa kuungana. Haya, sawa.
Mara mbili tu.
Tulipishana kwa mama tu.
Kwa mama umeamua umkache. South Africa watakuwa wakipiga na Seychelles.
South Africa ndio anaibuka na ushindi yani.
South Africa. Kwa kina anapigwa nyingi sana.
Shelisheli anapigwa nyingi sana. Shelisheli anapigwa.
Na amepewa 18.09.
Umeona? Check nimekwambia mimi.
Wakati South Africa amepewa 1.09. Bana, mimi nichukue nafasi hii kuwakumbusha wadau kwamba bofya nyota 150 nyota 87 alama ya reli. Na uzuri wa SportPesa haikupi masharti simu ya kuchagua. Ni simu yoyote, kitochi, smartphone, unabofya, unacheza, unabonyeza.
Unabonyeza
Lakini pia unaweza ukacheza moja kwa moja kupitia tovuti www.
Dot.
www.sportpesa.co.tz. Hamna doti nyingine hapo.
Haya bana. Hamna doti nyingi.
Kuna watu kuna wasema dot.
Yaani nilijua ameja ya
Doti. Hiyo ndio siri ya kutafuta ushindi wako. Ni mtoa nafasi tena, anatoa nafasi kwa SportPesa. Tutakaporejea hapa tutakuwa moja kwa moja tunaelekea kumtazama nyota wa wiki ambaye ni Deogratus Munishi Dida kutoka katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi, Simba Sports Club. Toa nafasi.
Namna natoa nafasi.
Leo sasa hivi ninavyoongea kuna mechi zaidi ya 100 za kukupa ushindi, huku mamilioni, huku bajaji mpya, tena kwa buku au zaidi. Ndiyo, ngoja nikuonyeshe. Kwa simu yoyote ya mkononi unapiga nyota 150 nyota 87 alama ya reli. Najua wengi tutachagua tatu moja kwa moja kwenye mechi kali. Naweka ubashiri wangu halafu nasikilizia. Yes! Lakini pia kuna zaidi. Frank Charles Kibebe, habari bwana. Nimeshinda bajaji? Si nilikwambia? Cheza zaidi ushinde zaidi.
Jina langu Deogratias Bonaventure Munishi, ni mzaliwa wa Moshi. Mimi nilianza kucheza soka nikiwa Temeke ambapo ilikuwa panaitwa Night Star, nikatoka Night Star msimu wa huo tena nikapata tena timu nyingine ikaitwa Paradise. Ilikuwa Manyema ndio ni timu nilianza nao ligi kuu, tulipandisha, kaja Simba. Nilipotoka Simba nikatoka Simba nikaelekea Oman mwaka mmoja. Nilivyoenda Oman nikaja Mtibwa, kuchezea Mtibwa. Mtibwa nao nikacheza kwa msimu wa mwaka mmoja, nikaenda Azam. Azam napo nikadumu msimu mmoja, nikaenda Yanga. Nilipotoka Yanga nimedumu msimu takribani miaka 4, nikaenda South Africa. South Africa nayo nikadumu ndani ya mwaka mmoja, ndio nikapata tena ofa nyingine nikarudi tena Simba. Kwa hiyo kurudi kwangu hapa sio tu kusema ni kwa maisha tu, labda na nidhamu nayo imenisaidia. Kwa hiyo mimi nina imani ni jambo zuri tunapokuwepo na wivu wa maendeleo, ni vizuri kupata ushindani kwa mwenzako ili kuweza kufikia malengo yale ambayo ulikuwa unataka kuyafikia na zaidi. Makipa wengi nimepata kuwaona, kwa hiyo nilikuwa nawapenda jinsi wanavyocheza. Kwa hiyo namwangalia Peter Manyika, nilikuwa namwangalia Mohamed Mwameja. Unapocheza katika timu kubwa ni moja ya furaha. Unapocheza national team ni moja ya furaha. Kusema kweli, jambo ambalo lishawahi kuniumiza katika maisha yangu ya soka ambalo sitaweza kulisahau, kwanza kuna kufungwa, kuna kutukanwa na washabiki, na imani washabiki wanavyokutukana ni mojawapo ya kuto kupata matokeo mazuri. Inawauma na ndio ambayo yanatufanya mpaka sisi wenyewe yatufanye tufike juu zaidi. Kama singekuwa mchezaji kusema kweli, nilikuwa ninapenda nije kuwa polisi. Kusema kweli napenda kuangalia movie. Napenda kama siku ambayo sipo kwenye mambo ya mpira, labda ni siku za ibada, napenda kwenda kanisani. Kusema kweli, kwa kuwa mimi ni mtu wa Moshi, huwa napendaga sana ndizi, makande.
Asante sana Deogratius Munishi Dida. Idris Sultan, nikupe nafasi sasa mwishoni kabisa kuzungumza chochote.
Maliza maliza.
Kumaliza maliza kusanya.
Mi yangu ni yale yale, mimi napigana na wana wangu ambao ni washikaji, ambao ni watu wa kitaa.
Wana una wanao mwanangu huko.
Yaani wana ni watu kama muona hivi.
Watu wa kitaa, si unaelewa eh?
Hawa ni wana kwamba wanauliza tunalipataje pataje hili libajaji.
Washikaji eh? Libajaji.
Bajaji.
Sio hata bajaji, libajaji.
Libajaji.
Ndani ya mabajaji.
Naam, yako 78 ndugu zangu, mambo ni yale yale. Wewe unajua kubeti, wewe haujui kubeti, wewe beti. Ukipata, usipopata haijalishi, unaingizwa kwenye draw, na draw ni kila siku, sio kwamba tukiweka leo eti tutasubiri wiki nzima ndio itakuwa imebaki hapo hapo. No, leo utafanya, kesho utafanya, una bahati yako kuweza kushinda mabajaji. Kuna watu wanaweza kushinda hadi bajaji mbili mbili, ndugu yangu.
Kabisa.
Ya mi haraka haraka ni kwamba kwa wale watu ambao hawaamini, unajua kuna watu bado hawaamini kwamba mimi inawezekana vipi, lakini hauwezi ukafanikiwa ukaamini bila ya kujaribu.
Kweli.
Ni lazima ujaribu, na raha ni hivyo. Wakati unajaribu bajaji kama ulivyosema, hata kama umekosa, lakini nafasi ya bajaji bado inaendelea kuwepo.
Pale pale.
Ukimwona mwenzako ameshinda na wewe fanya, yani jaribu bahati yako. Bofya www.sportpesa.co.tz ama unaweza ukapiga nyota 150 nyota 87 alama ya reli. Kumbuka kadri unavyocheza mara nyingi ndio unajiongezea nafasi kubwa ya kuibuka mshindi. Jackpot imesimamia kwenye zaidi ya shilingi milioni 350. Bashiri game zako 13, ukishinda inakuhusu. Kama ukifanikiwa kushinda game 10, 11 ama 12, basi wewe bonus inakuhusu. Hii ni bonus ya kipekee kabisa, ukutani nayo sehemu nyingine zaidi ya SportPesa. Ila kucheza tu unaingia kwenye draw ya kujishindia bajaji. Hamasa ipi wanaipata wachezaji wazawa kwa wachezaji wazawa wa hapa nyumbani wanaocheza nje? Hiki ndicho ambacho kwa tunakizungumza, mimi Frank Chazi Gibebe, Saleh Ali sambamba na Idris Sultan.
Naam, nikiwaambia naweza kukuuzia bajaji kwa shilingi 1000 utakubali? Kubali kataa.